One of the biggest story 255 ni kuhusiana na tuzo za TMA Tanzania Music Awards, and of course August 3, 2024 wataanza kupiga kura kuhusiana na nani anawania tuzo na vipengele ambavyo vitakuwa vimewekwa wazi. Sasa kubwa ni kwamba Rayvanny Vanny Boy ameweza kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika hiki: I wish all the best kwa washiriki wote watakaochaguliwa. No hard feeling, usiache kuvoti kwa wasanii wote unaowapenda na wanaostahili kushinda. I'm out in peace. Akaweka hashtag ya Chui next level music. So hiki ni kitu ambacho amekishare Vanny Boy Chui kuendelea kuwasupport wasanii wengine ambao wamebaki kuwania tuzo za TMA Tanzania Music Awards. Of course Vanny Boy kwa meseji hii like kama ameguess what, hatakuwa kwenye nominee za tuzo 2023 by the way, kwa sababu ya ujumbe ambao ameandika kwamba I'm out in peace, kwamba yeye amejitoa kwa amani kabisa. So tuendelee kupush mziki wetu mbali zaidi na nje ya mipaka ya Tanzania. By the way, ni sad story kutoka kwa Rayvanny Vanny Boy. What's going on my brother? Hatujui ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa Rayvanny, but shout out kwako kwa kuendelea kuwasisitiza Watanzania wapige kura katika baadhi ya nominee au categories ambazo wasanii wao wameingia kama best male, lakini pia kama vipengele vya hip hop na vipengele vingine ambavyo wasanii wamebahatika kupata nafasi ya kuingia. Chui always anatoa ana kinyongo na ametoa shout out ambayo inatoka moyoni kabisa, kubwa kabisa. Amesema let's pushing global, au sio? Let me see Chui in Tanzania, muda wa kugawana umaskini. Hiyo ni kauli kutoka kwa Vanny Boy. Mimi ni Karivo, wewe acha comment yako hapo kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Unadhani ambacho amekisema Rayvanny Vanny Boy kinatoka moyoni eh? Au kuna unategemea Rayvanny Vanny Boy ungependa kumuona katika nominee zipi za tuzo za Tanzania na wajamuweka? Weka comment yako hapo chini ili TMA wafahamu kama wamekosea au la hasha. Tagi pale BASATA, au sio? Until next time, bye bye.